Binadamu wanasema muungwana ni vitendo. Lakini la pili, mheshimiwa, hawa ni wazee, in fact waliniona. Na waliponiona nikawaona wana madai ya msingi. Na mimi nashukuru nazungumza na mtu ambaye tunafanana taaluma. Lakini wewe umenizidi kwa sababu una vitu vingi kwenye hii taaluma. Kwenye sheria kuna law na fact. Hao wazee niliyapitia maelezo yao na dokumenti zao, nikagundua kwamba wana sababu za msingi. Pamoja na kwamba walipakwaza kwenye harufu ya utapeli na vitu vingine, lakini ilikuwa tu ni namna ya kudiverge hoja za msingi na masuala yao ya msingi. Kwa walinieleza, wakaniambia, mheshimiwa, sisi tunaomba option whether twende mahakamani au twende wapi. Nikawaambia whether tukienda mahakamani tukasema tupambane na TBL, TBL wana nguvu na wana hela, wanaweza wakatempa tu na system za mahakama na nyinyi mkakosa haki zenu za msingi. Wakasema, mheshimiwa, tumezunguka sana kwa viongozi wengi. Nilichowasihi tu kwamba nyinyi msikate tamaa. Mimi ni Mkristo, Wakristo wanasema nguvu ya pepo inategemeana na aina ya mchungaji. Inawezekana mlikwenda kwa Sugu, uwezo wake wa kutatua pepo ni mdogo. Inawezekana mlikwenda kwa mkuu wa mkoa, level yake ya kutatua imefikia pale. Lakini tuna nafasi ya kuweza kuapproach watu wengine ambao kwanza wana hofu ya Mungu, lakini wana vipawa. Unajua uongozi ni karama ambazo Mungu anatoa. Sio wote wamezaliwa kuwa viongozi, wengine ni wafuata fursa ili kuweza kusurvive. Kwa hiyo tulifanya connection na akiwepo kijana mmoja anaitwa Silas Nditi, nimshukuru sana, katibu mwenezi wa kata ya Nzovwe. Nilimuaddress ili swala, akasema nitawasiliana na naibu spika, akawasiliana na wewe, akawa anatumia juhudi, matokeo yake ndo leo umefika hapa. Kimsingi mheshimiwa, hawa wazee wana madai ya msingi. Eneo ni la kwao, limechukuliwa na TBL. Fidia walizolipwa ni magunia ya mahindi. Sasa wewe ni mwanasheria, kuna sheria ambayo ukichukua ardhi ya mtu unatakiwa umlipe fidia ya mahindi. Na baadaye wakasema tunawalipa tu, lakini msiijumlishe kama sehemu ya fidia. Kwa hiyo kuna majibu ya kudhalilisha. Kuna wamama kama wale ambao wamevaa nguo za Kikristo wanaoitwa matapeli, wako wengi. Mi bado sijapoteza imani na wewe mheshimiwa. Naamini hili swala liko ndani ya uwezo wako, una uwezo wa kulitatua, hawa watu wakapata haki zao za msingi. Nikushukuru sana sana sana, lakini pili niwashukuru wazee kwa uvumilivu. Asante.